Mtazamaji wa Foxe TV, leo tena tupo na mama yetu kipenzi. Mama yetu hapa atajitambulisha jina, anaitwa nani na mkazi wa wapi na kwa nini leo hii Foxe TV tupo naye hapa. Tutapata maelezo kamili, lakini kiufupi tu kama unavyomuona hapo kwenye simu yako, kwenye YouTube yako, kwenye televisheni yako, ni kama ugonjwa wa ngozi hivi, lakini ni ugonjwa ambao hausemeki kama ni ugonjwa wa aina gani. Wamezunguka kila kona, wamezunguka kwa matibabu tofauti tofauti kuhakikisha kwamba bi mkubwa au mama yetu hapa anakaa sawa, lakini bado suluhisho halijapatikana. Atatuambia vizuri kitu gani kinatakiwa na kitu gani ambacho hakifanye mpaka leo hii akae sawa. Au kama wewe ambao unafahamu haya matibabu yatakuwa ni vipi na afanyie njia gani, unaweza kwa comment ili kupata suluhisho zaidi ya mama yetu aache haya mateso ambayo anapitia, kwa sababu muda wote anajikuna. Mama, shikamoo.
Marahaba baba.
Za siku lakini.
Nzuri.
Labda tungeenda kufahamu kwa majina zaidi.
Mimi naitwa Chausiku.
Cha Usiku. Cha Usiku ni mzaliwa wapi?
Mzaliwa wa Kigoma.
Kigoma. Okay, tungependa kufahamu zaidi Cha Usiku, mama yetu. Huu ugonjwa ulianzaje mpaka leo hii upo hapa Foxe TV?
Huu ugonjwa ulianzia kuwasha, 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 nikawa nasema yawezekana labda yatatokea mapele. Kuna mapele ya zamani yalikuwa yanazagaa mwili mzima, lakini hayakutokea yale, yakatokea twingine tudogo tudogo, muda kidogo nikawa najikwarua kwarua hapo, najikuna, najikuna. Baadaye nikawa nimeenda hospitali pale pale kwetu huko huko Kigoma.
Hiyo ilikuwa ni mwaka gani?
Mwaka 2012 Kigoma huko huko.
Kigoma.
Nikawa najikuna najikuna, nikaenda hospitali wakanidunga sindano, nikatoka hapo nikaenda Nguruka tena wakanihudumia sindano hizo hizo na vidonge nikameza, lakini mafanikio sikuyapata. Nikatoka hapo nikaenda nani hii hospitali Kasulu ya nani hospitali ya Kabanga. Kabanga nimetibiwa, lakini kwa bahati mbaya nikamkuta mganga wa ngozi hayupo. Nikatoka hapo nikarudi nyumbani nikakaa kaa, watoto wakatafuta hela, nikarudi tena nani hospitali ya Shunga. Hospitali ya Shunga niliingia siku ya Jumatatu, nikaruhusiwa Ijumaa kuwauliza ni ugonjwa gani, wakasema kwamba hata ugonjwa hatujaugundua isipokuwa rudi nyumbani baada ya wiki mbili urudi tena. Nikarudi nyumbani, baada ya kurudi nyumbani nikakaa kaa, ndio nikaja Morogoro kwa dada yake na huyo hapa. Morogoro hapo nimeenda hospitali ya Sua, nikaenda hospitali ya Aga Khan, hospitali ya Nungi na hospitali ya mkoa. Hospitali ya mkoa wakasema kwamba kinachotakiwa hapa, mama tukupe transfer uende wapi? Uende Muhimbili. Nikamuita mwanangu alikuwa nje, akaja tena mganga akamwambia. Basi alivyomwambia huyo dokta, alivyomwambia akasema tunataka mfanyeje, mpe transfer huyu mama aende wapi? Aende Muhimbili. Akasema sasa ngoja tukajipange kule nyumbani, kama itakuwa sawa tutakuja tuchukue.
Lakini hebu tupe kidogo, watu tungependa kufahamu ilianzia wapi hicho kujikuna au kipele kilianzia sehemu gani?
Yaani kipele kilianzia hapa na kingine kikaanzia hapa, kutoka hapa vikaja hapa, muda kidogo vikaja hapa, vikazagaa mwili mzima ndio.
Kwenye mkono. Na hicho kipele kilikuja kama jipu au ni kama ni
Yaani vipele vyenyewe vilikuja kama hivi hapa hivi vidogo vidogo vyeusi.
kama
Nikawa najikuna. Hasa baada ya kuwa uwezo wa wanangu kuwa ni mdogo, kwa kweli hapana, tukawa tunatumia vidonge vidonge hivyo hivyo, muda kidogo nikarudi nyumbani Kigoma. Niliporudi nyumbani baada ya kuwa mwaka huu 2021, huyu mwanangu akanirushia hela nauli hiyo, nikawa nimepanda nani gari, nikawa nimekuja huku. Akasema kuna nani, kuna dawa fulani hivi wanaziuza, kwa hiyo mama njoo ufanyeje, njoo ujaribu, labda Mungu anaweza akasaidia. Ndio nikawa nimekuja hapa kanunua zile dawa, lakini mtoto bado mafanikio hayajapatikana.
mwaka gani umekuja hapa?
Mlikuwa mwaka jana mwezi wa 11,
Ina maana sasa hivi ni kama miaka mingapi tangia uanze kujikuna mwili mzima?
miaka 10.
Miaka 10 bado
10.
hujapata matibabu.
Ndio matibabu nilikuwa nayapata, lakini matokeo yake ya kupona hakuna.
Lakini madokta asilimia kubwa wanakuambia ni ugonjwa wa ngozi.
Walikuwa wananiambia ni ugonjwa wa ngozi, lakini kupona sijapona.
Labda kuna ukoo ambao labda unamfahamu ndugu yako yote, dada pia, au labda baba au babu alishawahi kuugua ugonjwa kama huu?
Yaani kwa asilimia kubwa Sijawahi kumuona hata baba, mama, bibi, wala sijaona ugonjwa wa namna hii.
Unahisi ni kitu gani mpaka sasa hivi wewe kwa akili yako unahisi kwamba tatizo ni nini?
Hata sijajua kwa sababu mimi sio mganga pa kusema baba nielewe kwamba huu ni ugonjwa gani.
Bado hujajua.
Sijajua maana huu ugonjwa kujulikana mpaka nikienda hospitali wakipima vipimo vyao itakavyoelekeza kwamba ni ugonjwa fulani, na mimi ndio nitajua kwamba ni hicho tatizo langu ni kadhaa.
Okay, bibi, umekuwa na imani sana kimungu zaidi. Lakini watu wengi wa Kigoma wanasifika au wanaaminika kwa upande mwingine zaidi. Hujawahi kufikiria ukasema labda huu ugonjwa sio wa kawaida, huenda labda ni wa watu wanaohusika?
Sijajua maana hata kama ni kupita pita sehemu za kizungu za asili hizo nilishapita pita, lakini mafanikio bado sijayapata. Ndio
Umepita hadi sehemu za tiba ya waganga wa asili, kwa waganga huko Kigoma.
asili. Ndio. Ndio.
Okay, tuelezee ulivyoenda kwa waganga labda huko Kigoma, watu wa tiba za asili walikwambiaje?
Na wenyewe walikuwa wanasema ni ugonjwa wa ngozi, lakini matokeo yake ndio yale yale, bado sijafanikiwa kupona. Ndio.
Kwambia labda kuna watu fulani wanakuchezea,
Wala sijasikia. Ndio.
lakini ni ugonjwa tu wa ngozi. Haya bwana, labda pia huu ugonjwa ambao upo nao kwa upande wako, kuna mtu ambaye amepata athari ya hii, ameathirika kwa kuwa na wewe karibu?
Hamna, hapana. Kuna watoto wangu huaga tunalala ni kitanda kimoja, lakini mpaka leo hawajapata madhara yoyote. Ndio.
Ndani ya miaka mingapi unalala nao?
Ndani ya miaka hiyo 10 yenyewe, maana ninaweza nikatoka tu nakuja kwa watoto kuja kufanyiwa matibabu narudi, lakini chakula pamoja, nguo pamoja, kikombe, yani kila kitu, yani huduma zote tuseme tu za nyumbani zote zinakuwa ni kama pamoja.
Lakini pia labda hujaipata changamoto labda ukuona kama wanakutenga kutokana labda na mabadiliko yako labda ngozi?
Hamna asilimia, yani tuseme tu ni 100% watoto wangu hawajanitenga hata siku moja. Yani kila siku tu ni kama vile tuko pamoja, hawajanitenga hata kunitenga.
Majirani
Majirani hata pia na wenyewe naona hawajanitenga hata siku moja.
hawajawahi kukuogopa?
Hawajawahi kuniogopa.
Hujawahi kukata tamaa ukasema labda huu ugonjwa huenda labda hasitapona tena?
Sijawahi kukata tamaa kwa sababu hivyo hivyo Mungu utakapozidi kumuomba Mungu, Mungu ndivyo atakavyozidi kukusaidia. Itakishindikana basi, kwa sababu ni mipango ya Mungu, nafikiri utafanyaje sasa? Unaweza ukakata tamaa, Mungu naye kama ndio hivyo hivyo, ndio hivyo hivyo.
Lakini sasa hivi kwa asilimia ngapi imepungua labda kutoka miaka 10 iliyopita mpaka sasa hivi? Ule ukunaji wa kipindi kile na sasa hivi upo sawa?
Yaani kuanzia mwanzo tu napatwa na tatizo hili, yani kujikuna ni moja kwa moja usiku mchana, yani kwa kweli hakuna muda ambao unaweza nikapata muda kama wa dakika 5, basi hiyo naona kwangu imeshakuwa kubwa. Yani muda wote ni wakati wa kujikuna, mchana, usiku, baridi, jua kali, yani wakati wowote ni shida tupu. Imeshakuwa baba.
Okay. Unasema muda wote unakuwa unajikuna, eh? Na nimedokezwa kidogo. Sasa hivi hautumii tena kucha. Kuna kifaa huwa unatumia kwa ajili.
Ndio, kimo ndani.
Ni kifaa gani?
Kimfuniko cha chupa la maji poa ndio huwaga na kishika tu najikwarua.
Hakikuumizi?
Yani najikwarua hivyo hivyo, yani si unaona kama najikwarua pengine kikichubua ndio hivyo hivyo, pakiwasha, pakipo, mwasho ukitoka, panabaki kajeraha, maumivu nayapata.
Mama yetu cha usiku, umezungumza issue ya wewe kutumia kizibo. Hauoni labda kinakuwa kinakupa effect kubwa sana tofauti na kutumia labda kucha?
Sasa kucha baba, yani kucha kutumia natumia kucha, lakini mwisho wake kucha zinachoka kwa sababu muda ni mrefu, alafu miaka ni mingi, ni kuanzia mchana hadi usiku. Yani hata ukijikwarua kwa kucha vikianza kuwasha kwa mwili mzima unajikuta umechoka, unachukua na kifaa kingine ili kusudi kifanyeje kwa kujikuna kinakusaidia. Ndio.
Maoni yako au ushauri wako labda unahisi inabidi uende wapi labda Muhimbili ushafika?
Muhimbili sijafika, ndio hapo walikuwa wamesema kwamba tupewe transfer nani hii mkoani hapo Morogoro ili kusudi tuje hapo Muhimbili, lakini kulingana kutokuwa na uwezo wanangu ndio maana hatujafika Muhimbili.
Wanao wanafanya shughuli gani?
Mwanangu anauza tu biashara tudogo tudogo tu kuuza matunda nini. Mwingine huyo wa Morogoro ni mkulima akiuza tu mahindi uto ndio kupata mahitaji ya kunipeleka hospitali, wanachanga changa na kaka yake huyo hapa. Ndio.
Lakini bado hajakata tamaa mpaka leo yupo na wewe.
Ndio imefikia sasa stage tufanyeje? Tuje tuombe msaada.
Lakini pia baadhi ya madokta huko ambako umepita wamekwambia kabisa ugonjwa unapona na unaweza ukaisha kabisa.
Sasa wanasema eti naweza nikapona, lakini pale wanaponipa huduma alafu inafikia stage hata ule tatizo haliendi popote, kwa kweli ndio hivyo. Hawanikatishi tamaa, wanasema utapona, lakini pale wanaponipa huduma yao kupona siponi. Ndio.
Okay, ndani ya miaka 10 ugonjwa huo ukijikuna vipele huwa vinatoka vitu gani? Ni damu au ni usaha?
Vinatoka maji. Ndio. Maji ndio yanayotoka.
Na hayo maji ndio unakuwa nasambaza?
Mimi sijajua sasa kama ndio anasambaza au namna gani.
Okay, na ningependa kuongea pia na mtoto wako hapa, huyu wa kiume pia.
Sawa, ongea naye.
Watazamaji, kama unavyoona huyu ndo mtoto wake wa kiume ambaye yupo naye sasa hivi Dar es Salaam, na biashara yake kubwa ni ya kuuza matunda hapa Dar es Salaam. Lakini kama unavyoona wapo close, wapo karibu na mama yake. Ni ugonjwa ambao sio kuambukiza. Ameishi naye sasa hivi karibia miaka mingapi kutoka ametoka Kigoma mpaka amekuja hapa, lakini hajapata matatizo yote, yupo naye. Ina maana ugonjwa unaomsumbua ni mama tu, na hakuna kwenye ukoo hayupo hata mmoja ambaye amepata hili tatizo.
Ndio, kwa majina anaitwa Ramadhani Musa. Huyu ni mamangu. Mamangu ambaye tayari kiukweli amekuwa na changamoto ambayo tayari anaipitia kama mnavyomuona hapa. Changamoto hii, maradhi haya amedumu nao ni kwa takriban miaka 10. Miaka 10 tumehangaika huku na kule, hospitali za tarafa, za wilaya, za mkoa. Mpaka sasa kiukweli hali yake si nzuri. Tumejitahidi kupambania hali yake kutumia dawa za asili, kutumia dawa za hospital, lakini mpaka sasa hivi bado hali yake si shwari. Kwa kiukweli hali ya mama ni mbaya. Tulikuwa tunaomba uwezesho ili aweze kupata nafuu ya mwili wake, maana wakati wa joto, wakati wa baridi, yeye kwake ni shida, imekuwa ni shida. Na labda tu ni kwamba tatizo hili kwa katika kuzunguka zunguka sisi kama sisi katika hospitali walikuwa wakidai ni ugonjwa wa ngozi, lakini ugonjwa wa ngozi anapatiwa matibabu, zile dawa anatumia zinamalizika, hali inarudi vile vile, na muwasho unazidi, na hususan kipindi kama cha
Kipindi cha joto.
kipindi cha joto. Kipindi cha joto imekuwa ni changamoto kwa sababu anapoanza kujikuna inafikia hadi hatua mwili mzima unaanza kutoa maji maji, na anapokuwa tayari amelala unaweza ukamwonea huruma. Yaani kiuchache ni kwamba huyu usiku inafikia mpaka hatua kama unatoka unamwangalia hali yake, kiukweli ni mtu ambaye tayari anatia huruma sana. Maana muda wa kulala ni maana kama akilala ni masaa 2 au lisali moja, kwa sababu muda mwingi usiku ni mtu wa kufanyaje, wa kujikuna, mtu wa kujikuna. Umeona, bila kujua kwamba ni wakati wa baridi, ni wakati wa joto. Kwa tatizo hili limekuwa ni la muda mrefu. Kwa tunaombeni ushirikiano wenu, tunaombeni msaada wenu ili kuweza kumsaidia mama tuweze kulitatua tatizo alilokuwa nalo.
Ushajaribu labda kwenda Muhimbili, kwenda tu kuomba vipimo tu, au unahisi itakuwa ni gharama kubwa sana? Au alishakwambia kwamba vipimo pale Muhimbili itakuwa ni gharama kubwa sana, ukajua tu labda vipimo inahitajika hiki na hiki na hiki na gharama ni kiasi fulani cha matibabu?
Binafsi kiukweli, baada ya kuwa tayari tumempeleka kwenye hospitali ya mkoa wa Morogoro, pale Walihitaji watupe transfer tuje Muhimbili. Kiukweli hatukuweza kuja hospitali ya Muhimbili kwa sababu hali ilikuwa si nzuri. Vivyo hivyo tuliweza kuwa na kigugumizi cha kufika pale kwa sababu pale ndugu yangu kiukweli ile ni hospitali. Huwezi ukaenda tu mikono mitupu kwa sababu na sisi tumekuja tutaka tujue labda hali ya mama, tupate vipimo tu afu turejee nyumbani. Mfukoni hatuna kitu, hapana. Tuliweza kuwa na kigugumizi kufika pale kwa sababu hiyo kwamba kiuchumi tumeshayumba. Umeona ndugu yangu, kiukweli tumehangaika sehemu nyingi sana. Na sehemu zote sio kwamba tulikuwa tunaenda bure, hapana. Sehemu zote tulikuwa tunaenda wanahitaji nini? Fedha. Kwa hiyo tumehangaika mpaka sasa kufikia hapa. Kiukweli tunaombeni misaada yenu ili tuweze kufanyaje kuweza kumpatia shufaa mama. Hali ya mama sio nzuri. Lakini kama tungekuwa tuko vizuri na imani kwamba ile transfer ambayo alikuwa anataka kutupa Morogoro kwenda pale tusingeweza kufanyaje? Tusingeweza kusitisha, tungekuwa tupo pale na matibabu mama anaendelea. Lakini baada ya kuonekana kwamba itakuwa tufike pale, kwa sababu basi wacha tukajipange. Baada ya hapo tutarejea hospitali, lakini tulishindwa kuelekea hospitali pale kwa sababu toka tunajipiga huku na huku, hali imekuwa ni tete, kwa sababu sisi kiukweli tupo watano. Kuna wadogo zetu ambao tayari wapo mkoani ambao tutakuwa wanaishi na bi mkubwa hapa, dadangu yuko Morogoro na mimi hapa, umeona. Kwa hiyo ambao tayari tunajitambua na tunaweza tukasema kwamba hali ya mama si shwari, ni sisi ambao tayari ni watu wawili. Sister yule yuko Morogoro na mie. Wale wako kule, mmoja anaenda hitimu kidato cha 4, wengine hao bado wanasoma, umeona. Kwa sasa wale tena wanahitaji mahitaji kutoka kwetu, bado tena tunamwangalia mama, maana sisi wenyewe inahitaji kata maisha yetu afanyeje? Yaendelee, umeona. Kwa hiyo kiukweli hali imekuwa si sawa, na ndio maana tukashindwa kufika mahala pale Muhimbili, kujua hali ya mama inaendeleaje na nini suluhisho dhidi ya mama. Ndio maana tupo hapa, kiukweli tunahitaji msaada wenu wa hali na mali tuweze kumsaidia mama.
Imani yenu imekuwa ni kubwa sana, na imani pia inaweza kuwa ndio imewajenga mpaka leo hii. Mama yupo kidogo afadhali. Mama amesema kabisa ameshazunguka labda kwa waganga pia, licha tu kwenye hospitali. Kwa upande wako labda hujahisi utofauti wote, labda kuna tatizo ambalo linakabili, kwa sababu kama ni ugonjwa wa ngozi, labda kuna ugonjwa wa kulisi haupo kabisa.
Kiukweli labda ni kwamba katika maisha ambayo kwa muda ambao tayari niloishi mimi na familia zangu huko nyumbani, si ndio? Sijawahi kuona kwamba kuna mtu yeyote ambaye tayari kashapata ugonjwa kama huu. Iwe ubibini, iwe ubabuni, hakuna ambaye tayari kashapata tatizo kama hili hapa. Yaani ndio kwanza tunaliona kwake. Na katika kuzunguka kiukweli haraka haraka kama unamfikisha hata kwa mganga ambao tayari anayetibu kwa kutumia dawa za asili, akimwangalia hivi anasema da mama, bila shaka huu utakuwa ni nini? Huu ni ugonjwa wa ngozi, hospitali mshaenda. Unaona?
Haraka haraka tu anasema hivi.
Kwa sababu unajua hata kama labda ni ushirikina, kiukweli mama angekuwa hali yake, na sidhani kama hadi sasa angekuwepo kama ni ushirikina. Umeona? Yaani bila shaka inatuondoa hofu na kusema kwamba mama bila shaka akipata matibabu atapona, ni kwa sababu ni maradhi yake haya, umeona? Kwamba baada ya kuwa hata ameelekea kule upande, tumeelekea upande wa pili kule, wanao wanatuambia kwamba jamani huu ugonjwa wa ngozi, ukienda tena hospitali kwamba ni ugonjwa wa ngozi. Kwa hiyo inatupa hamasa kwamba mama bila shaka anafanyaje? Ana asilimia za kupona, kwamba akipata uwezesho bila shaka atapona.
Ugonjwa wake na naona macho kabisa, mpaka kwenye macho vidonda vinaenda kabisa. Kuona vipi kwake?
Kiukweli mamangu ninaishi naye hapa nyumbani. Kuna muda tumekaa ndani, anaweza labda akwambia kwamba hicho ni kitu gani, umeona? Anakuambia hicho ni kitu gani? Nikaonyesha kabisa kwamba hali hii ipo inaingia ndani kwenda kuathiri. Mwanzoni alikuwa anaona vizuri, ila kwa sasa hivi inaanza kwenda kula ndani sasa. Umeona? Na mpaka sasa hivi anaweza kuona nini, umeweka kitu hapo nakwambia hicho kitu gani, umeona? Mama hicho kitu fulani bwana nimekuja nacho. Umeona kwamba hali inafanyaje?
Na sasa hivi anakaribia na miaka mingapi?
Miaka ambayo tayari akiumwa akisumbua na ugonjwa.
Miaka yake mwenyewe yani.
Miaka yake Miaka yake yapata miaka 50.
50. Na maana bado kidogo, lakini dalili za kusema labda mzee eti macho usione,
Hapana. Hapana, kwa kusema kwamba labda umri umeenda. Hapana, kwa kushindwa kuona. Hapana.
basi vidonda hivyo hivyo.
Vidonda hivi, kwa sababu vidonda kama unavyoona ukiangalia hususan kama ni jicho la upande wa pili huku imekula sana, yani huku imekula sana. Umeona? Imekula sana. Kuna kipindi ananiambia kwamba mwanangu, mbona nasikia kama na hapa kumefanyaje? Kunaanza kutight, yani inakuwa vile ina uso na bamba vile. Kwa hiyo ina maana hii kitu ishaingia hadi ndani, umeona? Upande wa pili huwa jicho la pili. Kama unavyoona na kichwa, unaona kichwa kilivyo? Ni kwa ni yani shida, kaanza kujikuna hapa bila kumpatia paracetamol nani diclopa zile. Halali, yani halali. Mpatie diclopa ndo analala kidogo. Baada ya muda utamsikia anaanza kufanyaje? Anaanza kujikuna yani.
Amesema hapa kabisa anatumia kizibo eh?
Ndio anatumia kizibo.
Hujamkataza bwana mama usitumie kizibo? Kinaweza kikakupa athari kubwa sana.
Kiukweli binafsi mimi nilikuwa na uhitaji wa kumzuia kwamba asiweze kutumia kizibo, lakini kila ninapoangalia hali yake, labda umemzuia, unapomzuia kwamba asitumie kizibo na unamwangalia hali yake aliyokuwa nayo, anatumia kucha kwa muda mrefu, kucha anaumia. Inapaswa inafikia hatua unakuwa tu unakubaliana na hali kwamba atafanyaje sasa, ndio hivyo imeshakuwa kwa unamwacha anaendelea kutumia kile kizibo, kwa sababu kidogo akitumia ile kizibo anapojikuna kwa muda mrefu kimwasho kinaachia, analala kama dakika ngapi, umeona, ikianza tena vivyo hivyo, umeona. Kwa najitahidi kumwambia kwamba usitumie kizibo, lakini hali inakuwa tight, inafikia hatua kucha haziwezi, kwa sababu ni mwili mzima, umeona. Kwa kucha inafikia anazitumia mpaka anaanza kuumia kama zinatonesha. Kwa inabidi anatumia kizibo. Na akitumia kizibo kidogo anajikuna, anapata kanafuu kidogo, analala. Akilala dakika ngapi vikianza kutotana ni ile pale, anajistua tena, anachukua hivyo. Kwa kikweli hali yake si shwari.
Hakuna sehemu labda ambapo kidonda kikawa ni kikubwa zaidi ambacho kuliko vidonda vyote ambavyo tangia ameanza kuvitoka.
Kwa sababu unajua ndugu yangu, tuseme hata hivyo, kwa sababu ni sisi tu kwamba watoto wa kiume, lakini kwa watoto wa kike sister akikwambia kwamba bwana, kwa kiukweli kwa hali ya mama, yani kuna mwilini kuna baadhi ya maeneo yani imesha muathiri sana. Umeona, imesha muathiri sana. Lakini kuna sehemu zingine zinaonekana madonda au makubwa yanaonekana. Unaweza ukayaona. Mama, hebu onyesha upande huu. Usifunue tu hivi upande huu. Umeona hii hali? Unaona? Sasa hii inafikiaga hatua sasa ndio inaanza kuvuja maji. Umeona? Yaani mpaka alipolala panaloa maji hapa. Kwa hiyo kiukweli kuna mengine yako mgongoni huku, yani ni shida kweli yani.
Tatizo limekuwa ni kubwa sana, na imani wa Tanzania ni watu wenye huruma sana, na hata sio ambao Tanzania ni watu ambao huruma sana, kwa sababu tatizo linampata mtu yoyote. Kitu ambacho labda mungependa zaidi au ambacho mnaomba Watanzania au watu kabisa wa ulimwengu wasaidie, kitu gani ambacho kinahitajika sana ili mama kae sawa?
Cha kwanza kabisa labda mimi cha kuwaomba Watanzania wenzangu ni kwamba mamangu hali ambayo aliyokuwa nayo ni tight, hali yake si nzuri. Hali yake inahitaji msaada wa hali ya juu ili aweze kufanya aweze kupona. Kwa sisi tulipofikia kiukweli hali zimekuwa tayari ni tight. Kwa kitu ambacho nilikuwa ninachokiomba dhidi yao, watuwezeshe msaada wao wa kimatibabu, mama yetu aweze kupona. Mama yetu aweze kupona, arejee nyumbani na yeye akafanya shughuli zake. Pia aendelee kuwa company kwa sisi familia, kwa sababu huyu ndio mama yetu ambao tunamtegemea. Sisi mzazi wetu kashatangulia mbele ya haki. Na ni muda mrefu, bado mimi mdogo. Kwa hiyo huyu ndo amekuwa baba, ndo amekuwa mama. Ambao amepambania maisha yetu, amepambania mpaka sasa hivi, amepambania na wale wadogo tuliokuwa nao mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo na sisi ndio maana unaona hatukati tamaa, tunapambana ili aweze kupata ile Ahueni, umeona, kwa sababu hali yake si nzuri, si nzuri. Tunahitaji msaada wa hali na mali mama yetu aweze kupona. Ila aweze kurejea mkoani kule naye akafanya shughuli zake alizokuwa akizifanya za kumuingizia kidogo kitu.
Alikuwa anafanya shughuli gani mkoani?
Mama alikuwa ni mkulima. Ni mkulima. Amekuwa ni mkulima kwa kipindi kirefu na matatizo amempata akiwa katika hali hiyo hapo. Kilimo cho ndio kinatujulia sikula, kinatujulia mavazi, maradhi hivyo. Kwa hiyo ndio kwa anatupambania huyo mpaka unaona tumefikia hapa.
Okay, labda pia majirani, watu wa karibu ambao labda wamemzunguka mama kule nyumbani, huwa walikuwa wanatoa kauli gani labda kwa mama ukahisi kabisa labda kama wanamkosea hivi mama, au kama kuna kauli ambazo zilikuwa zinawadhoofisha labda kwamba kwa nini wanasema hivi? Hakuna hizo kauli ambazo labda zilikuwa zinasikika?
Unajua majirani kama majirani, kwa jinsi tulivyokuwa tumeishi nao, wale majirani tumeishi nao ni vizuri. Na kuhusu labda swala la kusema kwamba wanatoa tamko ambalo tayari si zuri kwa mama, hatujawahi kusikia, labda wakiwa pembeni, ila live hatujawahi kuwasikia zaidi tu kusema kwamba vipi hali ya mama yako? Mama bwana hali yake inaendelea hivi na hivi, umeona? Poleni sana, lakini hebu jaribuni mumpeleke labda hospitali fulani, umeona? Ushauri yani. Kiukweli basi ina shida, mtu anakuambia kwamba bali pale bwana alienda mtu fulani bwana naye kidogo Mungu akamsaidia, hospitali ile bwana wanafanya vizuri. Na sisi ndio hivyo, mtu kuna unajipanga panga afu naenda tena mnafika pahala pale bado inakuwa changamoto, matibabu anapata lakini inakuwa changamoto. Kwa hiyo kiukweli mimi na imani kabisa kwamba kama tutapata msaada, kiukweli mama bila shaka atapona. Atapona kwa sababu unajua tatizo linapokuwa tayari limeshindikana chini, jua mpaka inafikia hatua yule wa chini anakuambia kwamba nenda mahala fulani. Na maana tayari kashajua kwamba mahala fulani inawezekana kabisa tatizo hili kafanya likana lenye kufanyiwa suluhisho, umeona, na mahala pale ndio hivyo. Sisi sasa tumefanyaje? Tumekwama, hatujaweza kufika pale. Kwa hiyo tunahitaji msaada wenu.
Mama na imani utapona kabisa mama.
Sawa baba, nashukuru.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapona.
Inshallah.
Una nini la kuambia labda Watanzania au watu ambao wameguswa na kile kitu ambacho wewe kimekufika kwenye maisha yako?
Nilikuwa naomba wanisaidie msaada wa kutibiwa. Halafu na mambo mengine kama itawezekana wanisaidie hata nguvu ya kuweza ikanisaidia hata nyumbani, kwa sababu miaka 10 tayari nilishapungukiwa kiasi fulani cha utafutaji.
Watanzania ni wenye moyo wa huruma sana, au watu wenye moyo wa huruma sana, watu ambao wanamcha Mungu, nadhani watakuwa wameelewa hili tatizo linamfika mtu yoyote wakati wowote yule. Kikubwa tu ni uhai na kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie mama yetu hapa apate kupona. Hii ni Foxe TV. Cha msingi kama wewe unajua kwamba hili tatizo litaponeka kwa kitu gani, basi unaweza kutafuta namba zitawekwa hapo, tutatafuta, tutajua kitu gani ambacho kinahitajika. Kama michango itatoweka, mtatoa jinsi gani mama apate matibabu, au kama wewe ni dokta unajua kabisa huu ugonjwa na unatibika, unaweza uka comment hapo chini ukasema mimi ni dokta fulani hivi na hivi, hichi kitu kinatibika na kinaponya, hebu mlete mama sehemu fulani. Itakuwa ni jambo la kiungwana zaidi. Hii ni Foxe TV, nyuma ya kamera ni Legan Mlisho na mimi ni Aledi wa Foxe TV. Asante sana.